Customer, karibu customer, karibu customer. Majaketi hapa ni shilingi 300 300. Majaketi hapa shilingi 300 300. Alafu malonyi ya watoto. Watoto sahi wanatairi, unajua mwezi ya 12 wanaanza kuaruka. Yes, watakuwa wanapata manguo zao smart smart. Karibu customer, karibu customer. Karibu sana customer, karibu sana customer. Ndio. Ndio. Karibu sana customer, karibu sana. Karibu sana customer. Karibu sana customer, karibu sana customer.
Unaweza niruhusu nichague?
Una tafadhali customer, ukifika hapa ukigusa nguo unainunua. Ukigusa nguo unainunua. Ukigusa nguo unainunua. Yeah. Hizo utanunua.
Tena
Vile umekusa hizo utanunua.
hizi. Oh, nimedhani nimechukua nini? Kwa nimechukua hii moja peke yake.
Hiyo inakutosha. Hiyo inakutosha vizuri kabisa. Hii inakutosha wewe vizuri sana, vizuri sana. Unajua iko na plata inachanuka. Hii inakutosha vizuri sana. Shilingi 400 peke yake.
Yeah?
400, shilingi 400 peke yake.
Customer, hii nguo inanitosha, ni nguo ya watoto, ona pahali nafika.
Si uliichagua?
Mimi sikuchagua, nilikuwa naangalia.
Wewe si ungeangalia na macho, kwa nini ulishika?
Nione nijipime kama inanitosha. Na hii
Wacha mchezo. Hiyo pia inakutosha. Hiyo ni longi mbili tayari nimeona umeshachagua.
Bado sijapata yenye nataka. Naangalia tu kwanza.
Angalia mbio mbio. Unajua sina time ya kupoteza hapa. Hizi nguo ni bei kali sana. Unajua nimetoa nguo mbali sana Jamaica.
Hey. Yaani customer unauza manguo na umevaa kiraki yenye mararuka. Nyinyi ni mali ngumu. Unauza nguo na mwenyewe amevaa nguo kiraki.
Sasa hiyo inakuhusu nini?
Eh.
Wewe ulikuja kununua ama ulikuja kuona ile mimi nimevaa? Hii. Wewe namna gani?
Hii customer
Hiyo jacket ni 1200. Umeigusa utainunua.
1200. Sawa customer. Hiyo 1200 tutatengeneza.
Kuja kwanza, kuja kwanza bwana. Kuja kwanza, kuja kwanza.
Narudi customer, nakuja.
Unajua nyinyi mnafanyia biashara ya watu mchezo. Kuja hapa. Wewe si umekuja hapo ukasema unataka kununua nguo?
Sasa nilikuwa naangalia kwanza kama inanitosha.
Jibu swali, si umekuja hapo ukasema unataka kununua nguo?
Nimekuwa naangalia nione kama inanitosha.
Hapana, unajua mimi tena ni mbiashara tena mimi niliwahi enda NYS.
Yeah?
Mambo na mateke mimi niko vizuri.
Ulienda kwa Yesu.
Usinisingue sawa sawa kijana. Usinisingue kijana. Mimi nimekaa hapa kutoka saa 11 asubuhi mpaka saa hii chino saa 7 mimi sijauza. Wewe unakuja unashikashika manguo hapa na uchafu na unataka tu kwenda.
Sasa customer, nguo zako. Nguo zako wewe sasa ni bei kali, mimi nitanunua aje?
Bei kali namna gani hii jacket nimekwambia shilingi 800 peke yake.
So umesema 1200.
Wewe mtu kijana mzee hivi kijana barubaru hivi una shilingi 800 kwa mfuko?
Sasa customer, jioni mzuri umetaka ninunue. Wacha niende nayo. Lakini jioni nitakuwa nimekuletea pesa yako. Wacha nichiongeze na hii.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sawa customer.
Wewe unani wewe kijana. Unajua vijana msiku mmeanza kuwa vijana wengine mnafuta pangi mbaya. Eh? Wewe huwezi kuja hapa kwangu kunitema imani.
Wacha niende naenda kuletea jioni.
Wewe huwezi kuja hapa kunitema mimi imani. Si ungepitia huko.
Unajua niliona hapa ina pamba pamba. Nikaamua nikuje niangalie.
Ona. To make the story short, eh? Sawa sawa. Hizi nguo nikufungie.
Hizi.
Toa pesa, anza kutoa pesa.
Hizi fanya hivi customer.
Anza kutoa pesa. Wacha kugusa zingine. Unaongeza mzigo.
Customer tuta nini?
Wewe ni mwizi, si ndio? Wewe kijana, wewe ni mwizi.
Nimekwambia nitalipa na paybill.
Uko na pesa?
Ama tuchenjane niache hapa hivi.
Leta pesa uchukue nguo. Hii nimesema ni shilingi 800. Hii nayo nimesema ni 1200. Hii kwanza nimekupunguzia na kuanga 2500. Hii. Ni mzuri sana hata kama uko na msichana yangu atafaa.
Customer yenyewe kwa saizi danganyi nje ni ngumu. Acha tu ndarudi kama nimepata kitu.
Sasa ulikuwa unakuja kunitest tu akili, si ndio?
Nilikuwa nimekuja tu kuangalia.
Ulikuwa unakuja kuona nimeleta mzigo aina gani, si ndio?
Yes.
Alafu ili uone alafu uende tu bila kununua.
Nimeona iko sawa sana hata bila kununua ni nini iko tu sawa. Kwa hiyo unataka uketi hapa peke yako mtu hata asiangalie nguo.
Mimi nimekuja hapa kuuza, sijakuja kuonyesha watu.
Tu umeanika hapa nilikuwa nimekuja kuonyesha watu.
Nipe nguo na mimi sina nguo, nipe niende nayo.
Wewe ni mchinga, toka hapa hata wewe una nguo, una pesa ya kununua hizi nguo hapa.
Sasa ni mchinga.
Kwa sababu hii koti yako hata mimi naona ulinunua shilingi 70.
Wewe mwenyewe unauza nguo na umevaa nguo gani? Ona umevaa nguo imeraruka.
Wewe huwezi kununua vitu klasiki kama hii.
Ona.
Hii ni vitu ya watu ya magari. Watu wanakuja kupaki magari hapa wakinunua.
Hata mimi nami niko na baiskeli na paki hapa nikinunua.
Alafu tena hizi ni ya watu wa brown kidogo, si watu nyeusi kama wewe.
Mimi ni Mluhya kwani?
Nani alikwambia Waluhya ni weusi?
Na wewe kwenda huko.
Toka hapa uende hii soko. Hii soko tujazoea waendawazimu kama wewe.
Hata tujazoea wanabiashara kama wewe wenye mtakuwa wakali kwa custom. Mtu anachagua nguo, umesema kukosa ni bure. Kwenda naye ndio pesa.
Wewe enda, mimi nipige hesabu, stock ingine itakuja saa ngapi?
Wewe ni ovyo kabisa.
Mjinga kabisa. Ninyi mnakuja tu hapa watu mnataki kununua mnakusa kusa tu manguo. Huyu kijana wa wapi huyu? Mbona vijana anatembea? Mjinga sana.